Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Nikujuze kwamba Jumapili hii tunakwenda kushuhudia mchezo na mtanange wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo utakuwa ikutanisha timu ya Rivers United ya nchini Nigeria dhidi ya Young African. Kama nilivyokujuza taarifa za mchezo huo na mambo mengine kadha wa kadha, mchezo utakaochezwa nchini Nigeria na mambo mengine kadha wa kadha ambayo nishakujuza katika uwanja wa Godswill Akpabio nchini Nigeria chini ya mwamuzi kutoka Afrika Kusini Tom Ambongile. Moja kwa moja nitaomba nikusomee orodha ya wachezaji wa timu ya Yanga ambao watakwenda kucheza mchezo huo. Orodha ya wachezaji wote na kikosi kizima cha Yanga ambacho kimesafiri kwenda nchini Nigeria. Na katika orodha ya kikosi hicho tutakwenda kutazama ni wapi ambao wanakwenda kuanza katika mchezo huo. Kikosi cha Yanga kilichosafiri kwenda Nigeria kiko kama ifuatavyo. Magolikipa kuna Didi Diarra Djigui, golikipa namba 1 wa Yanga, na golikipa namba 2 Metacha Mnata na Eric Johora. Tunafahamu hapa namba 1 anatumika zaidi Didi Diarra Djigui kama hakutokuwa na mabadiliko yoyote au emergency yoyote kuelekea dakika 90 za mchezo huo. Upande wa walinzi yani defenders atakuwepo Kibwana Shomari, Djuma Shaban, Jeilo Marisa Mtambala, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Mamadou Doumbia na Mohamed Baka. Tukitazama hapa kwa namna moja au nyingine, naweza nikasema kwamba Kibwana Shomari anacheza kama namba 2, anaweza kucheza kama namba 3. Djuma Shaban anacheza kama beki namba 2, Joilo Malisa anacheza kama namba 3, Dickson Job ni beki wa kati namba 4 au namba 5, Bakari Nondo Mwamnyeto beki namba 4, Mamadou Doumbia beki wa kati naye namba 4 au namba 5, Mohamed Baka naye ni beki wa kati namba 4 au namba 5. Yanga namba 2 wanatumia zaidi Djuma Shaban, na huku upande wa namba 3 wakimtumia zaidi Joilo Malisa Mtambala. Joilo Malisa Mtambala anaweza kaanza alafu akafuatia Kibwana Shomari au Kibwana Shomari akaanza, inafuatana na mipango ya kocha. Lakini Djuma Shaban anaanza kwa asilimia kubwa kama yuko fit, kama hayuko fit basi anaanza Kibwana Shomari. Upande wa namba 4 anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa sasa naweza kusema asilimia kubwa kwa sasa amerejea beki na nahodha team anatumika Bakari Nondo Mwamnyeto, na namba 5 ni Dickson Job. Lakini hapa pia wana advantage ya kumtumia Baka. Mamadou Doumbia bado hajafit kucheza kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia upande wa midfielders, yani nikimaanisha viungo, kuna Khalid Aucho, kuna Mudathir Yahya, kuna Steven Aziz Ki, kuna Zawadi Mauya, kuna Abubakar Salim Shoboy na Yannick Bangala. Aucho upande wa ukabaji, Aucho, Mudathir, Mauya, Shoboy na Bangala. Sana sana katika ushambuliaji tunaweza tukaona kuna rotation, anaweza akatumika Mudathir Shoboy, lakini pia nadhani Mudathir Shoboy na Aziz Ki. Lakini upande wa Yanga namba 6 wanatumia zaidi Bangala au Khalid Aucho. Upande wa namba 8 anaweza akacheza Aucho, Sure Boy au Mudathir. Upande wa namba 6 kama nilivyokuambia na namba 8. Tukija upande wa namba 7 hapo tayari tunakuwa tumeshaingia upande wa mawinga. Sasa tuishi hapo kwamba namba 8 na namba 6 anaweza akatumika Aucho na Bangala, anaweza akatumika Steven Aziz Ki na Abubakar Sure Boy, lakini pia anaweza akatumika Mudathir na Steven Aziz Ki, au anaweza akatumika Aucho na Mudathir upande wa namba 8 na namba 6. Tukija upande wa mastriker hapa nikimaanisha washambuliaji, wale wanaofumania nyavu, kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Kennedy Musonda na Clement Mzize. Yanga wanamtumia zaidi Fiston Kalala Mayele, ila wakitumia double striker watamtumia Kennedy Musonda pamoja na Mayele, huku Mzize, Clement Mzize akitokea sub. Upande wa mawinga hapa tukiwazungumzia wale mawinga washambuliaji wa pembeni, hapa Yanga wanamtumia Bernard Morrison, kuna Tuisila Kisinda, kuna Faridi Musa, lakini pia na Jesus Dukepo Morocco. Na hapa anayetumika zaidi ni Jesus Dukepo Morocco na Faridi Musa. Morrison amekuwa na matatizo mengi ya nje ya kiwanja na haya amemkosesha mechi kadha wa kadha. Tuisila Kisinda naye Samtema anatokea bench, kuna na mechi anaanza yeye pamoja na Jesus Dukepo Morocco. Faridi Musa anaweza akaanza au akatokea bench. Hapo inafuatana na kocha mbinu zake akiwa ugenini atafanya vipi. Tukitazama chini ya technical staff, yani makocha ni Nasreddine Nabi kocha mkuu na Cedric Kaze kocha msaidizi. Kwa kikosi hiki Yanga Sports Club unahisi wanaenda kupata matokeo yapi dhidi ya Rivers United. Ni uchambuzi wa kikosi kizima. Mimi kwa upande wangu ukiniambia nikupangie kikosi kinachoenda kucheza na Rivers United, kwa upande wangu ni kikosi gani kitumike ili Yanga wapate matokeo? Namba 1 nitaanza na Didi Diarra Djigui, namba 2 nitaondoka na Juma Shaban, namba 3 ni Joilo Malisa Mtambala, namba 4 nitamtumia Bakari Nondo Mwamnyeto na namba 5 nitamtumia Dickson Job, na sabu nitakuwa na Mamadou Doumbia, Mohamed Baka, yes, lakini pia na Kibwana Shomari au ni sub. Upande wa midfielders viungo, namba 6 nitamtumia Yannick Bangala Litombo, namba 8 nitamtumia Khalid Aucho. Upande wa striker nitamtumia Fiston Kalala Mayele. Upande wa namba 7 nitaondoka na Jesus Dukepo Moloko, na upande wa namba 11 nitamtumia Bernard Morrison akiwa fiti. Hicho ndio kikosi changu cha kwanza, Yanga dhidi ya Rivers United. Kwa kikosi hiki nahisi Yanga watapata matokeo wakiwa away dhidi ya Rivers United. Wewe kwa upande wako unahisi kikosi chako kimekaa vipi kulingana na orodha ya wachezaji niliyokuambia ambao wako fiti, hawana shida yoyote? Tumekuangazia wachezaji wote hawana shida. Narudia tena kikosi changu. Namba 1 Didi Diarra Djigui, namba 2 Djuma Shaban, namba 3 Joilo Malisa Mtambala, namba 4 naondoka na Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 ni Dickson Job, namba 6 nitamtumia Yannick Bangala Litombo, namba 8 nitamtumia Khalid Aucho, namba 7 nitamtumia Jesus Dukepo Moloko kama nilivyokuambia, namba 7 Jesus Dukepo Moloko, alafu namba 9 Fiston Kalala Mayele, alafu 11 nitamtumia Bernard Morrison. Lakini mchezaji ambaye nilikuwa nimemsahau ni namba 10, kumradhi, hapa nitaomba samahani ya kweli. Namba 10 nitamtumia Steven Aziz Ki. Steven Aziz Ki sio kwamba kuanzia benchi ni kwa sababu ya uwezo, kuanzia benchi ni mbinu za kocha. Steven Aziz Ki atakuwa namba 10 wangu katika kikosi hiki. Naamini kwa kikosi hiki Yanga wanakwenda kupata ushindi. Sabu nikiwa na Metacha Mnata goalkeeper msaidizi na Eric Johora, sabu nikiwa na Kibwana Shomari, na sabu nikiwa na Mamadou Doumbia, sabu nikiwa na Mohamed Baka upande wa mabeki, na upande wa midfielders sabu nitakuwa na Mudathir Yahya kimbinu nitakuwa naye sabu. Sabu nitakuwa na Zawadi Mauya kama kiungo mkabaji, nitakuwa na Abubakar Salum Sure Boy, wote ni sabu zangu katika upande wa viungo. Na striker nitakuwa na Kennedy Musonda sabu na Clement Mzize. Nitaanza na mshambuliaji mmoja kiasi kuweza kutawala eneo la kati ili timu ipate matokeo. Maana kujiachia kwa kutumia double striker hii ni pale labda umefunga mabao mengi, unahitaji bao la ugenini, yani lile goli la faida la ugenini. Lakini kama hauna unahitaji draw, nitatumia striker mmoja Mayele, winga nikitumia Morrison anaweza kuforce, na huku nikimtumia Moloko, namba 10 nikiwa namtumia zaidi Steven Aziz Ki. Viungo nikakwambia kwamba nitamtumia Aucho ukitazama anavyocheza na Yannick Bangala. Mabeki nitamtumia Mwamnyeto kwa uzoefu alionao kucheza Yanga na wachezaji wengine, na nikimtumia Dickson Job kwa sababu ana uzoefu na michezo ya kimataifa. Djuma Shabana anakupa advantage, amezoea michezo mikubwa kama hii, lakini pia na Joel Malisa kwa kupiga cross majaro safi kabisa, na goalkeeper Mdaka Mishare nitakuwa naye Didi Diarra Djigui. Huo ndio uchambuzi mzima kabisa wa kikosi cha Yanga dhidi ya Rivers United, kikosi ambacho ningekitumia mimi kupata ushindi katika mchezo wa away robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wako unazungumziaje hili? Shaka kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.